Dakika 90 za kucheza mpira, matokeo yalikuwa bila bila. Matokeo yalikuwa bila bila dakika 90 za kucheza mpira. Baada ya matokeo hayo kutoka bila bila, nikaona tafute angalau wadau wahusika wa hili game ili tuweze kujua wenyewe wamesemaje kabla na baada. Kwa kwanza kabisa tutaanza na Haji Manara. Haji Manara kabla ya mchezo kuanza aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa kimesheheni wachezaji kama golikipa Msheli, Dickson Job, Yasini Mwamnyeto, Bangala, Mauya, Faisali, Moloko, Faridi, Ntiba na Mukoko. Baada ya kuposti alikuwa na uhakika asilimia nyingi sana kwamba leo lazima washinde, hasa baada alivyosema tough game but sisi ni Yanga. Yaani ni tough game lakini bado sisi ni nani? Sisi ni Yanga, wao ni Yanga. Akasema inshallah tutakwenda fainali leo. Akasema inshallah tutakwenda fainali leo. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kwamba atashinda, lakini kilichokuja kutokea ni hiki hapa. Ni kitu kingine tofauti kabisa. Kilichokuja kutokea ni hiki hapa, 9-8. Alafu baada ya 9-8 manake ni penalty, walipiga penalty 9, Azam wakapata zote. Yanga walipiga penalty 8. Walipiga penalty Yanga 8 na wenyewe wakapata, walipiga penalty 9 wakapata 8 wakakosa 1. Kwao ikawa imewanyima tiketi ya kwenda kucheza fainali. Lakini alichokiandika Manara ni kwamba alhamdulillah, part of football, yani anashukuru Mungu kwamba ni sehemu ya mchezo. Yani ameona kama ni sehemu ya mchezo. Lakini mashabiki wengi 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 wamekuja kukomenti kama huyu anaitwa Oscar JR akasema mbona sauti iko chini kaka? Kama kamuuliza swali, mbona sauti ipo chini kaka? Mbona caption fupi? Hatujakuzoea hivyo. Manake nini? Walizoea kwamba Haji Manara ni mzee wa kuandika caption, long caption, caption ndefu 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 ndefu. Lakini kwa hii leo wameangukia pua, hana cha kusema. Ni hayo tu ambayo nilikuandalia kwa siku hii ya leo, Haji kuhusu game ya Yanga ambayo imeisha muda sio mrefu pamoja na Haji Manara.